I am 187 sober days today, mazee. Yaani mimi ile chuki the hatred that I have developed for alcohol, mazee, walai nasikia nimechukia pombe and anything to do with alcohol, tabia za wale, na sijachukia walevi, mi sijachukia mlevi because I understand alcoholism is a disease. Addiction is a disease, especially me being somebody who has been addicted to all types of drugs for the last like 15 years of my life. I am the least person who is supposed to judge people. So mi si eti nimechukia walevi, nimechukia ulevi. Si mlevi as the person, nimechukia hiyo ulevi yako, pombe, vitu zenye utafanya after umelewa, maneno yenye itatoka kwa kinywa chako, the things that you do when you're drunk, ndio nimechukia. Na mimi sidhani sahii ati niinue hivi chupa ya pombe hivi kwa mdomo yangu, walai, na hapa na mama yangu marehemu, walai, siwezi. No matter, yani siwezi maze. Nasikia nimedevelop hatred ingine ya pombe mbaya sana. Lakini hata hiyo si lesson. Lesson for today. Wewe kama unajifanya unakunywa pombe hii Nairobi, eh? Na bado hujakunywa pombe ingine inaitwa miti ni dawa. Wewe si mlevi. Wachana tu na hiyo pombe hata before ijakuzoea. Wewe ni kujiekelea, unajiekelea. Kama hujafika the low of the lowest, uko Nairobi town na unakunywa chang'aa, muratina, miti ni dawa, wewe bado. Hebu toka kwa hiyo situation before hiyo ulevi kumeze bana. Pale hivyo Marikiti, hapo Marikiti hapo nyuma malizo malori za machungwa zinasimamanga. Hapo hivyo kuna kuanga na tuvilabu twingine hapo tunakunywanga hao wa baba wa soko. Unajua Marikiti inafungangwa saa 7. By saa 8 watu washafunga kazi wamejaa. Alafu hao wababa wa bariki, hao watu wa Marikiti unajua ni watu wako na pesa. Ushaingia kwa klabu hivi ya miti ni dawa ama ya keg, unapata wasee wanahesabu tu mabunda, mathao, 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 mpaka unakaa hivi unajiuliza, mimi kuna siku nitawahi kuwa kuja nashika. Mimi ati mimi Mabeta, mimi nishaishika ngiriso mbili pesa yangu ya kuchanga, nimesave. Enyewe Mungu ni mkubwa. Mimi kuna wakati ungeniambia naweza shika thao 5 pesa yangu ya mfuko, yangu, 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 ningekwambia wewe ni wazimu wala. Hadi mi every time nikilipa rent, kwako inaweza kuwa kulipa rent ni kawaida, lakini mimi every time nikilipa rent lazima ni celebrate na nijishukuru. Kitambo nilikuwa najishikia mzinga. Sasa nikilipa rent lazima nijibai hata kama ni kuku ama nyama, like something I have to treat myself to something amazing because I don't take it for granted. I live with rich people bana. Hey. Nashukanga hivi hapo parking na cheki hizo maprado na mama Mercedes, najiuliza ilikuwa kuaje mimi Nduthi girl ninaishi na hawa watu. Lakini ninajiconsole na ninajimotivate na najiambia the fact that naishi na wao inamaanisha naweza kuwa kama wao nikiongeza bidii na maombi na ukora kwa umbali. Ukora unarusha hivi kama kafirifiri. Juu nayo tusidanganyane, pesa ya watermelon na mananasi haiwezi kununulia Prado, na mimi nataka Prado. Anyway, sasa mazee hapo hivyo nilikuwa naendanga huko hivyo. Unajua sasa mimi nawaambianga, ukiwa msichana hata kama hujaoga wiki mzima, mimi nilikuwa naonanga hizo maklab za keg, unapata msichana uko homeless, ananuka mikojo, gum, na imagine bado tu kuna mwanaume anambaia hii kitu hii mazee, hii kitu yenye hawa wanaume walipewa sijui ina function aje. Imagine tu huyo mzee ako hivyo na kuna tu mtu ako hapo anamkatia anamlewesha. So mimi nilikuwa sikuwa na juu nilikuwa nalala nje, sikuwa napendanga kulala nje usiku. Juu usiku vitu mingi sana zinaweza fanyikia demu, unaweza ripiwa, unaweza yani mambo mingi. So mimi nilikuwa napendanga usiku nazurura kwa mabaa naenda kulala Uhuru Park mchana juu kuna watu, kuna vitu haziwezi kufanyikia watu wakiona, una get? Alafu pale hivyo hapa hivi hapa Adhosi ba ukipanda ni kama unatoka Kamukunji hapo Adhosi hapo bado kulikuwanga na chuo mingine hapo ilikuwanga inauzangwa miti ni dawa. Una imagine uko Nairobi town CBD na wewe unajua place kunauzwa miti ni dawa, chang'aa, muratina, hizi mbusa. Enyewe I was at my lowest. Enyewe I need, but I've forgiven myself. I've forgiven myself for the things that I put myself through. Haikuwa kupenda kwangu. I was young, naive, stupid. I didn't know any better. Sahi niko na standards kama fucking.
Anyway, sasa wacha hivyo. Kuna place ingine tulikuwa tunaendanga kunywa hiyo miti ni dawa Majengo. Huko Majengo sasa ndio tulikuwa tunaendanga kuoga. Kuna bafu ya 20 bob ya maji baridi, 50 bob maji moto. Alafu huko hivyo kulikuanga na dobi, hawa low budget dry cleaners. So unaenda unapeleka kama ni paper bag yako, hata una bag, bag unatoa wapi? Uko na paper bag ile ya yellow, iko na trouser mbili, vya kiatu. Kiatu nayo ulikuanga unavaanga moja mpaka inaisha ndio unanunua ingine. Wewe ushaivaa, mimi nishaivaa kiatu mpaka huku chini huku. Mguu imemea vidonda. Juu unashinda na hiyo kiatu na unalala nayo. Juu ukivua uweke hapa kando itabebwa iende iuzwe dhati. So hiyo kiatu unashinda nayo unalala nayo, si mvua si yani hiyo kiatu ushaisikia ule msee mwenye kiatu inanuka ikiwa kwa mguu. I used to be that guy. And mimi sahi I am addicted to buying shoes. Sijui kama ni kulelewa. Imagine nimelelewa huko ushago bila viatu mpaka mimi nilikuwa nimekuliangwa na ndutu huko kwa shosho. Juu kwa shosho tulikuwa tunaoganga Sunday. Umecheza the whole day, jioni unakuja shosho anakuambia ufanye hivi miguu, unafanya hivi kwa kitanda. Tulikuwa tumekuliwa tu cousins twin, tulikuwa tumekuliwa na dhua jiggers. Shosho kuna Sunday anaamua ni kutukalisha chini kututoa jiggers akitufinyianga ndongu, Adam's apple. So mi napenda viatu sana mazee. Juu yani viatu kwangu ni privilege yani. The fact that naweza nunua ya kiatu 3,000 mi mazee mi nikiwaambia I am here to brag about God, I fucking mean it jo. What God has done for me mazee, hakuna binadamu kwa hii maisha angenifanyia. So tunaenda huko Majengo. So hiyo siku yenye unaenda Majengo ni siku yenye umeangukia uko na kama soo 3 hivi ama soo 5. Unapita Gikomba, unaenda unaokota t-shirt ya chwani, tracksuit ya 100. Tulikuwa tunapendanga tracksuit juu sasa unajua ukilala nje, sijui kama mnaonanga machokora wengi wanakuanga ni weusi juu tunawashanga tairi usiku, mnalala mkiota moto. So hiyo tairi inakuubamba. So kama uko na jeans kama hii, ile siku umeangukia umebuy jeans, unavaa jeans ndani, tracksuit juu. T-shirt ni mbili, sweta ni mbili, kila kitu unavaa mbili mbili, kitu tu uko nayo ni moja kiatu. Ndio mtu akikwambia twende hivi, alafu na make sure umebuy dark colors zenye hazichafuki. T-shirt ya white, t-shirt ya black unavaa huku umesweat iko na jasho mpaka imeturn color imekuwa white. Ati sahii mimi naoganga mara mbili kwa siku, tena maji moto ya shower. Nashika butt crack hivi, nafanya hivi, naifungua inamwagikiwa na maji, naipiga shower gel nasuguo. Guys, hamwezi understand hiyo feeling walai. Hamwezi understand jo. Nitoke kuoga mtoni huko Meru, nikuje ni tuseme mimi wakati nilikuwa naishingi streets kwa mwezi hata nilikuwa naoga mara moja. Tuseme kwa 3 weeks unaoga mara moja. Juu saa zingine unaenda kuoga huko Uhuru Park, huko huwezi toa nguo uoge mwili. So unaoga tu uso tu miguu nini. Yaani umeoga hapa lakini mtu akakufanya hivi. Na bado imagine bado tu unaombwa. Bado unaombwa tu mazi. Unaombwa. So nilikuwa na option mbili. Either nipeane kasusu juu ya chakula, mahali pa kulala, ama nikuwe mwizi. Na juu mi kasusu yangu nakuanga very mchoyo with my kasusu. Mine I give it for fun, for orgasms. Nikaamua heri nichukuange hizo matekno tekno zenu hapa hivi. Mazee, mnanisamea tu. I didn't know any better. Sasa najua naweza enda kibarua nijitafutie pesa yangu, naweza huku maji. Naweza tafuta mtu ako na pesa nimuonyeshe mapenzi moto moto, anipe tu pesa roho safi bila kumuibia. I used to have itchy fingers. I was kleptomaniac, lakini nilipona. Eh? Hebu mnifollow nikuje niwapigie part 2 ya hii story ya Majengo juu sasa nimewapigia story mpaka akili imepotea. Mazee mi, if there is one constant factor in my life, God loves me and I love God with the whole of my heart. I know we look gangster and shit, tunakaa tu watu wenye hatujielewi, but when it comes to the love that I have for God, mi hata nikipata mahali watu wana argue kuhusu Mungu, sijui oh, kwanza upatane na atheist wenye waamini kuna Mungu, upatane na witches, watu wa tarot, mi hata huwa si argue. Na ndio maana mtu akikuja kuniambia stori za dumba, stori za uchawi, niko like I need to see results. Kama mi nikikwambia kuhusu Mungu wangu unaona results. Wewe ukikuja kuniambia kuhusu Mungu wako, nafaa nikikuangalia naona results ndo natamani huyo Mungu wako. Amia.